Sana la mmomonyoko wa maadili. Na katika mmomonyoko huu wa maadili umeenda unagusa hadi wanafunzi wetu na watoto wetu manyumbani. Linalolifanya hii hapa, nataka liwe somo la kuwakumbusha wazazi wajibu wao na walimu wajibu wao. Wote tunapaswa kushirikiana. Wakati mwingine walimu wanakuwa na mzigo mkubwa wa kumlea mtoto wakati wa wazazi wamesahau majukumu yao. Sasa hili naloenda kulifanya ni kwa ajili ya kuwakumbusha wazazi wajibu wao na walimu wajibu wao. Wote ni walezi, tushirikiane. Sababu wakati mwingine sasa walimu wanakuwa wanachukua jukumu la kulea malezi ya nyumbani na malezi ya shule. Huu mzigo ni mkubwa sana kwa walimu, tutawachosha na watashindwa kusimama kwenye nafasi zao vizuri. Sasa leo mnisikilize kwa makini. Kumetokea wimbi kubwa sana huko nje, watoto wetu wanalawitiwa huko nje, watoto wetu wanachezewa chezewa ovyo, na wanaowachezea ni vijana wetu hao hao ambao tumewalea sisi. Ni wajibu wa wazazi wetu na walimu kuhakikisha kwamba tunamlinda mtoto ili tuweze kujenga kizazi kilicho bora cha leo. Leo hatuzungumzi kusema vijana ndio viongozi wetu wa kesho, hapana. Vijana ni viongozi wa leo. Tunapaswa kuwatengeneza vizuri ili waweze kuwa msaada mkubwa katika taifa hili na dunia hii. Kama tunahitaji tuwe na viongozi wazuri, uongozi unaanzia nyumbani. Na nyumbani anayeanza kumtengeneza kiongozi ni mzazi. Wazazi oye! Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana hasa nani? Mama na baba. Bila baba mtoto asingepatikana. Na ndio maana sasa hivi mkiangalia sehemu kubwa ya malezi mmomonyoko unatokea kwa sababu wamama wamesema mzigo wote ni wa kwao, sisi hatutambulii kwenye malezi. Naomba leo mtambue hili kwamba baba na mama wote ni walezi wa familia. Kila mtu ana wajibu kwenye kulea mtoto. Na ndio maana tunaposema uchungu wa mwana aujuaye mzazi hasa nani? Ni baba na mama. Hivi nani waga analeta sukari nyumbani kama imeisha? Si baba. Mama huwaga anaomba, anaambia utuletee sukari. Sasa sukari hiyo tunatumia familia. Sasa wote ni walezi wa familia, sio? Sasa watoto hawa kuna adui anawanyemelea. Sasa nataka niwafundishe leo namna ya kumpiga adui, sawa? Don't touch hapa kwangu, don't touch. Jamani, mimi si ndo mlezi wenu? Mimi si ndo mlezi wa shule? Sasa sinatoa somo. Haya, twende. Don't touch. Don't touch. Haya, hapo inaonekana kama tumepoa alafu hatuna nguvu kama simba, sio? Sasa tunafanyaje? Don't touch hapa kwangu. Don't touch. Don't touch hapa kwangu. Don't touch. Eh? Tunaweza kuruka? Haya. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Hamjanielewa, tunaonyesha hapa, si mwingine anakuja kushika hapa mbele. Unaambia don't touch hapa kwangu, sawa? Don't touch. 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 Naelewa maana yake? Akija kijana anataka kukushikashika, usimruhusu akashika matiti yako, sawa? Umenielewa? Uwe wa kiume, uwe wa kike, usiruhusu akashika matiti yako na kifua chako, sawa? Waambie don't touch hapa kwangu, sawa? Mimi ndio rais ajaye, mimi ndo waziri mkuu ajaye, mimi ndo spika wa bunge ajaye, mimi ndo mbunge ajaye. Mnanielewa? Mimi ndo mheshimiwa diwani ajaye, mimi ndo mwenyekiti ajaye. Sawa? Mwambie sikufahamu kabisa, usinisogelee. Akitaka kushika huku kwenye kiuno mwambie don't touch me. Unaona wote tunakuwa wazungu sasa. Wazungu oye. Nasema don't touch. Sawa? Akitaka kushika Kwenye makali yangu usiniguse, sawa? Msiwaruhusu hao watawaharibia maono yenu ya kuwa viongozi kesho. Mmenielewa vizuri? Jamani, mmenielewa? Ndio. Na mimi nilikuwa mdogo kama nyinyi, lakini nikawaambia hao waliokuwa wananisogelea wasinishike, na ndio maana nimefika hapa nilipo. Wazazi hawa ni watoto wetu, tuna wajibu wa kuwasimamia vizuri. Hawa watoto ndio viongozi wa leo na kesho. Tusipowalea kwenye uadilifu tutakuwa tunakosea sana. Na ndio maana niliposikia ni swala la shule, nikasimamisha mambo yangu yote kuja hapa kwa ajili ya kuwasikiliza hawa, kwa ajili ya kusikia shida zao hawa. Na hizi siwezi kuzitatua shida zao mimi mwenyewe, ndio maana mko hapa ili tuweze kusaidiana. Wananchi oye!
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.